Wayne Nation.
Mdogo wangu, tunamfanya nini huyu kaka yetu ili abadilike?
Namna. Da, wewe acha tu, mwenyewe nishamchoka yani.
Au tumpeleke kwa wauni?
Da, kwa hilo hapana.
Mi naona tumpeleke kwa wauni, mdogo wangu.
Hapana, kumbuka yule ni kaka yetu na ndio aliacha mali za urithi zote na vile vile katusomesha mpaka sisi tuliofikia hapa. Kwa hiyo hilo sidhani.
Mtumishi wa Mungu, mdogo wangu. Yaani ukisema katika watumishi wa Mungu yule anatoka kwa mdogo wangu.
Da, wewe unavyo.
Yule ni shetani. Yule ni shetani namba moja kabisa, mdogo wangu.
Mm. Sasa sijajua sasa hapo tukiongelea nini sasa.
Mi naona njia nzuri ni kwa masela. Enda kwa wasichana huko anavujisha tu mali pasipo sababu ya msingi.
Da, lakini ndo kaka yetu sasa hivyo.
Kwa wahuni, kwa wahuni, mdogo wangu. Mimi ninachoona ni kwa wahuni.
Hapana, hapana. Ukiangalia kaka ni mtu wa dini. Sasa wauni wakimbaka wauni kaita kuleta tatizo.
Wa dini, mtu wa dini.
Eh. Hiyo inaweza ikaleta tatizo kwa brother.
Wa dini, unasema wa dini.
Eh. Kabisa.
Juzi kati tu hapo nimeona anatoka na mke wa mtu kwa mzee Maige pale.
Du.
Unasema mtu wa dini.
Wewe acha tu.
Katika watu wa dini huyu kaka yetu anatoka kweli?
Mm.
Eti mdogo, nakuuliza anatoka mtumishi gani huyo?
Hiyo shida kweli kabisa hiyo.
Hamna mtumishi, mdogo wangu hapo usiseme huyu mtu wa dini.
Eh.
Hakuna kitu kabisa huyu kaka wetu, kaka yetu pale hamna kabisa mtumishi pale, mdogo wangu nakwambia.
Ah.
Pale hamna mtumishi. Elewa hilo mdogo wangu.
Sema kweli, maana mambo anayofanya endani na yeye.
Ah, chizi mtumishi mwenyewe si yule pale anakuja.
Anakuja? Oho. Lakini mimi sijaongea kitu.
Hujaongea nini?
Mimi sijaongea kitu.
Vipi, mbona unajing'ata-ng'ata tena?
Hamna.
Chizi mtumishi huyo anakuja.
Hamna, lakini da. Sijaongea kitu.
Vipi mdogo wangu, uko sawa kweli?
Hamna, mimi nipo sawa.
Au ndo wale wale?
Nipo sawa.
Mbona kama uko sawa kabisa?
Hamna, nipo sawa.
Umebadilika ghafla nilivyokuambia. Chizi mtumishi.
Nipo sawa. Hamna. Kwa hiyo sasa
Wa madogo. Naona mmepozi hapa au? Sielewi.
Uelewi nini kaka?
Vipi? Naona mmepozi.
Tupo katika mipango yetu.
Vipi? Kwani nyumbani pako sawa?
Panaanzaje kuwa sawa kaka nyumbani? Kati ya mwenyewe kabisa unajua hakika matatizo yaliyopo nyumbani kaka.
Ah, kumbukeni mwanangu. Mimi nahangaika mwanangu, natafuta. Naweka chakula pale mna ndani, wewe dogo hujapika.
mimi sijapika.
Ulikuwa unasubiri nini?
Sikuwepo.
Oh, naona mnataka kunitania.
Ina maana kaka unataka kusema sisi ndo wakeo au? Unamuuliza huyu dogo kapika.
Unamkufuru Mungu. Mimi pale nimeoa.
Hujaoa ndo unashangaa kaka unavyouliza kapika. Kwa nini wewe usiende kupika kaka? Wewe unachukua tu hela unaenda kula bata huko na wanawake wengine huko, hatukuelewi kaka kabisa.
We dogo, kumbuka mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Mimi naoa mademo wapi na wapi.
Kaka. Kaka, wewe ni mtumishi kaka. Katika watumishi wewe unatoka kweli kaka?
Wewe unanionaje?
Na kuona yani upo upo tu ueleweki.
Oh, sagodi.
Sagodi nini kaka? Wewe sio mtumishi, unamkufuru Mungu tu kaka.
Haleluya Jesus. Hivi hapa kweli laiti katika miaka 3 iliyopita.
Ungefanya nini wa miaka 3? Ungefanya nini kaka? Yaani bora hata usingekuwa kaka. Mimi ndo ningekuwa kaka. Familia yetu ingeendelea kabisa.
Oh, we.
Yaani nakwambia familia ingeendelea.
Sasa mlazimishe mama afufuke kaburini uzaliwe wewe.
Unaongea nini kaka?
Naongea ndio.
Maneno gani hayo kaka?
Nakwambia.
Umesikia mdogo wangu?
Mm.
Umemwona kaka yako anavyoleta dharau.
Namuona anazingua tu.
Anajikuta mtumishi, mtumishi gani sasa huyo?
Da, acha.
Mtumishi gani huyo?
Ah. Ndio kama shamchoka.
Ndio maana nakwambia tumpeleke kwa wahuni.